Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kupambana na makali ya ukame kwa wafugaji katika eneo la Olgulului, kaunti ya Kajiado, wakazi wametia saini mkataba wa miaka 5 na shirika la Amboseli Ecosystem Trust ambalo litaweka mpangilio maalum wa namna watakuwa wanawalisha kumradhi mifugo wao kwa lengo la kutunza malisho. Robert Masai alikuwepo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa miaka 4 hadi mwaka uliopita, eneo hili la Olgulului sawa na maeneo mengine ya kaunti ya Kajiado, kiangazi kilitawala na kutatiza shughuli za ufugaji ambazo huwa uti wa mgongo kwa wakazi hapa, maelfu ya mifugo na wanyamapori wakiangamia. Ni kutokana na hilo ndipo sasa wafugaji hao kwa ushirikiano na shirika la Amboseli Ecosystem Trust wameamua kuweka mikakati ya kulinda malisho ili yafaidi mifugo wao endapo kiangazi kitabisha hodi tena.
Tulipoteza mifugo kwa wingi sana, kwa wingi, mbuzi, kondoo na ng'ombe, na hata wanyama wa pori pia walikufa kwa wingi kutokana na hiyo climatical change katika hii sehemu.
Inaonekana mpaka sasa hivi mpaka watu watengeneze mpango. Mambo imebadilika, sio kama vile ilikuwa mbeleni. Hata tulibahatika mwaka huu tuwe na mvua mingi ambayo ametoa hii nyasi, na tungeomba wenzetu wote tusipoenda kwa hii mpango ya saa hizi, pengine tutakuja kupoteza mali zetu.
Wafugaji hao walitia saini mkataba huu ambao utahakikisha kuwa kuna mpangilio maalum wa kuwalisha mifugo katika eneo moja, huku nyasi ikihifadhiwa katika eneo jingine kwa matumizi ya baadaye.
The Maasai have what they call the Olopololis and the Enkarons. So our partner AET contributes in organizing these communities so that we reaffirm the traditional knowledge. Once we have restored, we agree with communities so that they give it time, say 2 or 3 years, so that they don't graze, so that that soil and land has the capacity to regenerate and heal.
Na tukasema wacha turudi kwa vitabu tuangalie the grazing management plan na tuweke sheria bylaws ili tuone kama tunaweza kuuza malisho kwa njia inayofaa.
Mbali na mikakati hii ya kulinda malisho, pia shirika hilo kwa ushirikiano na mashirika mengine lina mipango ya kuwafunza wafugaji hao mbinu za kisasa za ufugaji.
Hata tukiweka pasture ama malisho vizuri, lazima pia tuangalie ng'ombe. Kwa sasa tumeanzisha program ya ng'ombe ya pedigree ya Sahiwal, na lengo letu ni kuhamasisha community zetu waweze kubadilisha mifugo, wafuge chache ambaye pesa, maziwa na nyama hata iko kwa wingi kuliko ile ng'ombe wengi wako naye, na uharibifu ya mazingira itakuwa kidogo.
Tukizingatia kuchunga nyasi, tunajua kwamba wanyama wetu ama mifugo wetu watakuwa na lishe ya saa hii na hata kwa siku zijazo.
Mkataba huo ulitiwa saini na makundi 10 kutoka eneo pana la Olgulului ambaye amezingira mbuga ya Amboseli. Pia kwenye hafla hiyo makundi hayo yalituzwa kwa juhudi zao za kutunza malisho na kuwa mfano bora kwa wafugaji katika kaunti ya Kajiado. Mkataba huu unalenga kuwaelekeza wafugaji katika eneo hili kuhusu ni wapi na ni lini watawalisha mifugo wao kwa lengo la kuhakikisha kuwa malisho yanalindwa ili yatumike endapo kiangazi kitatokea. Robert Masai, runinga ya Citizen, Olgulului, Kajiado Kusini.